Na ndugu mtazamaji, wote tunafahamu kwamba kifo kikija huwa hakipigi hodi. Wote huwa tunafahamu kwamba kifo kinaweza ikatokea umelala, unalima, uko unafanya mtihani, vyovyote vile uko unasafiri, kifo kinaweza kutokea. Sasa ni wakati gani mwafaka wa kuandika wosia sasa kama haijulikani? Wosia unaandikwaje? Hebu twende tuone kutoandika wosia kumesababisha matatizo gani na kunaweza kukasababisha shida gani. Twende na jiunga moja kwa moja na Tongoi Master ili tuweze kuona ni kitu gani kinachoweza kuleta shida kama hutoandika wosia na mambo haya yalotokea yakitokea. Ngoja tujiunge moja kwa moja ili tuweze kuona wote. Twende kwenye ukurasa sawa. Na Mtongoi Master na kupata mubashara kabisa ana kwa ana kutokea maeneo hayo. Hebu nijuze ili ndugu zetu hapa waweze kufahamu hayo ni maeneo gani na nini kimejiri, bwana Tongoi Master.
TZ na kupata kikamilifu kabisa na kuona macho kwa macho. Hapa nilipo nipo eneo la tukio lilipotokea. Masuala ya urithi au mirathi, mtu unatakiwa uandike ukiwa mzima kabisa wa afya, tena mapema, ili unapoondoka uweze kuacha familia yako ikiwa ina amani kabisa. Sasa twende ukaangalie tukio lililotokea hapa kwenye hili eneo.
Mambo yameshatokea, ni kweli kaka tumempoteza.
Ndio baba.
Ni kama tu inavyokuwa inasemwa kwamba kila binadamu anapitia sherehe tatu. Sherehe ya kwanza ikiwa ni kuzaliwa, lakini sherehe ya pili ni hii ya maisha ya ndoa, lakini sherehe ya tatu ndio hii iliyomkuta kaka kwamba tumempoteza. Sasa nataka kujua kwamba kabla brother hajafa, kuna maneno yoyote aliongea kuhusiana na umiliki wake ya hizi mali, au kuna wosia alisema akamwambia mtu yeyote?
Ndio. Kiukweli kaka kabla hajafariki aliweza kuniambia katika kumiliki hizi mali zilizopo aweze kuviongoza Pius, aweze kumiliki Pius sababu ni mkubwa, akiwa anamwangalia na mdogo wake Raju.
Shangazi, hapo unakosea shangazi. Nakumbuka kabisa baba kabla hajafariki aliniita, nilikaa naye ana kwa ana, macho kwa macho, face to face, akaniambia mwanangu Raju, hizi mali laiti nikianguka chini mimi nikafa leo au kesho, hizi mali nitakiwa umiliki wewe, uzisimamie wewe, kwa sababu kakako ni mlevi, hana akili, hajitambui.
Shangazi alisema mimi.
Kwa hiyo huyu atauza mali, kwa hiyo mimi ndio nilipewa majukumu hayo.
Shangazi, salikwambia mimi.
Raju, babako kabla hajafariki niliongea naye, alisema Pius ataziongoza mali,
Shangazi. Mimi.
Hapana, hapana shangazi, mimi nakataa baba, mimi nimeonana
utakuwa chini yake.
Shangazi.
Raju, mimi ndo nakwambia sio
baba amenisisitiza mimi.
Simsikilize amalize.
Baba amenisisitiza mimi, amalize nini mnaongea ujinga bana? Wewe unaongea ujinga, wewe support ujinga mbona?
Raju, sio kama
Kwa shangazi anaongea ujinga.
Tena nyinyi, tena wewe usiongee kabisa wewe mlevi wewe.
Shangazi.
Ongea usiongee kabisa wewe mlevi ujue.
kaka, mimi nahisi inaenda kukushinda hii.
Shangazi. Shangazi. Si alisema mimi.
Baba yenu kabla hajafariki alisema Pius azisimamie hizi mali.
Alisema
Baba mwenyewe.
Na wewe ukiwa chini yake.
mimi ndo nizisimamie hizi mali mimi.
Baba sasa okay.
Raju, mimi
Huyu ni mlevi, atawezaje kusimamia mali? Huyu ni mlevi. Wewe shangazi, mimi siuelewi.
Sawa, naomba tusikilizane. Najua kaka tumempoteza, lakini mimi bado ni baba yenu, naomba sheria ifuate mkondo wake. Sasa ujue kuna wosia wa aina mbili. Naelewa? Kuna wosia wa maneno, naelewa, na wosia wa maandishi. Sasa ninyi mnachotaka kuleta ni kwamba wewe inaonekana kuna wosia wa maneno, lakini wosia wa maneno sura yake ikoje? Wosia wa maneno sura yake iko hivi. Anatakiwa awepo mtu ambaye anatoa wosia na mtu ambaye anapewa wosia, lakini pia anatakiwa awepo na shahidi.
Kama alivyofanya baba.
Sasa sikiliza, kinachotokea ni kwamba huku kaka alimwambia shangazi, lakini walikuwa shangazi na kaka peke yao.
Shangazi, sikwambia mimi. Sikwambia mimi.
Wewe kelele wewe, unaona kielele wewe, unakuwa mlevi tu wewe, utamiliki wewe, una nini wewe?
Unaelewa? Hebu sikiliza, unaelewa? Lakini inaonekana huku kunakosekana mtu mmoja.
Una nini wewe mlevi?
Kwako wewe pia unasema kwamba kaka alikwambia wewe.
Ana kwa ana, yani macho kwa macho.
Sawa, inaweza ikawa na nguvu sana, lakini pia hapo kuna kosa watu wawili.
Face to face.
Unaelewa? Kwa hiyo hebu tusikilizane.
Sasa baba
Nachotaka nijue ni kwamba sasa kuna maandishi au wosia wowote wa maandishi ambao alifanya, sababu wosia wa maandishi uko kwamba ni anayetoa wosia anaandika, lakini kuna kuwepo na saini za mwanasheria na mtu yoyote, kunakuwa ni wosia ambao umekamilika. Kwa hiyo kama kuna wosia Wowote wa maandishi huo unaweza ukaja ukamaliza huu utata, kwa sababu wosia wa maneno na wosia wa maandishi.
Baba kuandika.
Sasa kwambia
Sikiza, wosia wa maandishi
Yule amekufa wosia.
wewe kwambia una nini wewe mlevi?
sasa, wosia wa maandishi huwa uandiki mtu akiwa hoi mahututi, unaandikwa muda wowote ule ambapo
Alafu mimi nachoona wewe na shangazi nyinyi hapa mmefanya njama nyinyi ndio mmesababisha kifo cha baba. Yaani nyinyi ndio mnahusika 100% na kifo cha baba. Si umeona baba mdogo wanazungumza nini hapa hapa upo mbele yako hapa?
Kwa hiyo sisi tumemuua. Kwa hiyo mimi nimemuua baba yangu.
Wanazungumza nini? Mnateta nini hapa? Kama leo sio moja mnateta nini?
Mimi nimemuua baba yangu. Na shangazi kamuua kaka yake.
Wewe mimi nakwambia hivi, hapa hakitoki kitu. Ngo ngo.
Baba mdogo, unamwona huyu?
Na nishawaambia sasa hivi.
Unamwona huyu?
Nishawaambia hivi.
Mela, umemwona huyu? Umemwona akili yake?
Nishasema.
Kwa vyote vile baba hawezi akafanyaje? Akamwambia huyu. Umeona hii akili yake?
Unataka kuambia wewe mlevi?
Na usia huu usia wa nani? Wa maneno uliyosema. Ndio baba alifanyaje? Alifanya. Akamwambia nani? Shangazi. Shangazi ameniambia mimi watu watatu.
Sasa unaona lipi lina uhakika zaidi?
Umeelewa?
Wewe umeambiwa na shangazi.
Huyu yuko mmoja alienda lini kumwona baba?
Mimi nimeambiwa na baba moja kwa moja. Lipi lina uhakika baba mdogo? Huyu kaambiwa na shangazi. Mimi nimeambiwa ana kwa ana na baba hivi macho kwa macho. Lipi lina uhakika akilini linakuja?
Huyu ni mwongo, alienda kumwona lini baba?
Sasa point iko hivi, wote wosia wenu unaonekana bado haujakizi vigezo. Ndio maana nikawa nasema kama kuna wosia wa maandishi uweze kunani kutolewa hapa ufanyike nani
Baba mdogo, haujakizi vigezo. Baba, shangazi, mimi tumefikia wangapi?
Kwa sababu wakati kaka anamwambia shangazi walikuwa wawili tu, wanatakiwa wawe watatu.
Sasa huyu si dada yake, si mdogo wake.
Sawa, it doesn't matter, lakini nacho nasema ni nini? Kwamba wosia huu haujakamilika. Kama kungekuwa na wosia wa maneno ungekuwa tayari umesha nani, unaelewa? Tayari.
Sasa maneno gani? Shangazi, baba sasa alikwambia.
Sasa unabisha nini wewe? Hivi wewe hapa hamna kitoki kitu nakwambia.
Baba sasa alikwambia baba alisema nani?
Yaani kama mmedhamiria kunidhulumu, yaani hapa hakitoki kitu.
Shangazi tamka kwa jina. Wewe sikiliza, wewe sikiliza.
Nishawaambia hivi, hapa hakitoki tena, kelele usinikazie macho.
Hapa ni kwangu.
Hivi wewe mimi unanijua vizuri.
Hapa ni kwangu.
Wewe unanijua vizuri.
Umenielewa? Hapa ni kwangu.
Unanielewa vizuri lakini nakwambia
Sasa
Hapa ni kwangu.
hivi unanielewa vizuri.
Baba mdogo, hapa ni kwangu.
Mimi unanielewa vizuri.
huko mnakofikia sio.
Mimi unanielewa vizuri. Hivi unapandisha nani?
Hapa ni kwangu.
Huko
Hiyo akili yako hiyo, hiyo akili.
Nitakuumiza mimi wewe. Nitakuumiza. Nitakuumiza mimi.
Umeona?
Nitakuumiza mimi wewe.
Umeona?
Nitakuumiza mimi wewe.
mnakofikia sio sasa.
Umeona?
Nitakuumiza wewe.
Umeona? Umeona?
Nitakuumiza mimi wewe.
Huko mnakofikia sio sasa.
Unataka kusemaje?
Huko mnakofikia sio, huko nakwambia.
Umeona?
Nitakuumiza wewe.
Huko mnakofikia
Nikwambie,
Baba hawezi kukupa
sio.
nishacheza ngumi,
Huko
shangazi.
nishacheza ngumi, nishacheza
mnakofikia sio.
Shangazi.
tai chi,
Huko mnakofikia sio.
Baba
nishacheza sarakasi.
Nenda kauze viatu.
Baba mdogo, umemwona huyu?
Huko
Si umemwona huyu?
Wewe mimi tena
Umeona hiyo akili?
huko mnakofikia sio.
usinitanie. Nakwambia hivi, wewe shangazi wewe na wewe na wale ni wapumbavu, na nawaambia wote mnatoka.
Huko mnakofikia sio. Huko mnakofikia sio. Huko sasa sikia.
Nawaambia mnatoka na nawaonesha sasa. Na nawaonesha sasa.
Sasa
Huko mnakofikia.
Na nawaonesha sasa.
umemwona akili yake?
Nawaonesha sasa.
Wewe umemwona wewe?
Haya, njoo.
Wewe.
Nawaonesha sasa.
Wewe baba hawezi kumpa yule.
Njoo.
Umemwona baba mdogo, umemwona ile akili yake?
Kaka, mimi hawa siwawezi.
Kwa vyote shangazi umemwona?
Sasa kaa.
Anaijua akili yake. Yule dogo, yule mtoto ni mdogo wangu, namjua, nimekuwa naye. Umeelewa? Na nyinyi unajua, wewe umesema vizuri. Ushahidi nini? Wa maneno. Na maneno kaambiwa nani? Shangazi. Bora hata upande wangu nawa wawili. Upande wake ana mtu kwani?
Yaani mimi ndio maana nikawa nawaambia tulizungumza hili jambo. Unaona sasa lilivyoleta utata. Kwanza lilikuwa lionekana, unaelewa? Umeona lilivyokuwa naleta utata. Kwa hiyo mambo kama haya lazima sasa tuyadiscuss. Leo leo yaishe ili nyinyi mbaki na amani ya kutosha.
Baba mdogo, wewe si unamjua yule? Si ndio? Wewe yule ni mwanao, si mtoto kakako unamjua. Shangazi aliambiwa. Na wewe kitaratibu, kimila, unajua kabisa akifariki wazazi wote anayechukua mali nani? Mtoto mkubwa. Na mimi na mtoto mkubwa. Na shangazi umesema anakuambia baba. Alikwambia nani? Alimwambia shangazi nani? Mimi. Ndio nachukua nini? Bali kwa hiyo hapa sasa hivi kote hapa ni kwangu. Umeelewa? Mimi ndo naamua yule nimpe au nisimpe.
Ni kweli kwamba mkubwa ndo anatakiwa nani, lakini kwenu nyie inaonekana inaleta shida, na ndio maana mimi nikataka tulidiscuss, yani tulijadili hili jambo mpaka lifikie mwisho, kwa sababu hapa naogopa kuacha peke yenu.
Tukae vizuri wapi baba? Hapa si kwangu, mimi ndo naamua.
Sasa nakwambiaje, hapa inabidi tumalize hapa, tujue tunakaaje, wote mnakaaje, lazima ijadiliwe hiyo, lazima.
Yule anamjua akili yake.
Sasa ndo tunajadili hapa na tutapanga mpaka yani hapa stoki mpaka mambo yakae sawa.
Unamjua akili yake? Sasa utaongea naye, umeona alichonifanyia? Umeona alichonifanyia lakini. Sasa wewe unafikiri kwa akili hiyo baba kweli anaweza akampa mali amiliki yule? Yule ndo amiliki aniongoze mimi?
Yani hapo lazima.
Sasa baba sasa nakwambia mimi.
Baba kweli alisema ni wewe, lakini kaka, kunapoelekea mimi nahisi nitashindwa. Watu wanashindwa kuelewana, sasa sijui itakuwaje.
Yule tu anashindwa kunielewa. Na yule baba, wewe umesafiri muda mrefu hujamjua. Ukuwepo hujamjua. Yule ana akili mbovu.
I want to see how big the land is because I want to build a very big factory here.
Factory. Factory kwa Kiswahili wanasema nini kiwanda eh? Kiwanda.
Kiwanda, yeah.
Usijali oga, big place. This is big place.
Yes.
Oga.
From where to where? I want to see.
Ndio nakuonesha sasa kuanzia pale kwenye kile kibanda unakiona hicho hapo kibanda, si ndio?
Yes. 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 I heard till where?
Unakuja kwenye hiyo nyumba, unazunguka hiyo hapo.
So what can I do to this house?
You can remove.
I can remove the house, eh?
Hey, remove the house.
I will destroy the house. Okay. To where?
Alafu uzuri wake unaona ile pale barabara.
Yeah. Yes.
Umeona anachokifanya? Umeona?
Anafanya nini? Anafanya nini?
Umeona si anauza hiyo. Anauza hiyo. Umeona?
Huu hapa ndio ukuta mwisho. Pale kule barabara unaweza kuuza milioni 100 tu.
Wewe. Nani anakuambia unauza eneo langu?
Hata kwa kipumbavu.
Unauza eneo langu? Wewe unauza eneo langu? Unauza eneo langu?
Ah, sasa sikiliza, usiwe hivyo.
What is happening here? What is happening?
Hebu simama tu. Tulia kwanza, hebu wewe simama wewe. Hebu tulia kwanza.
Wewe unajua baba mdogo acha.
Hebu simama.
Wewe unajua tunamchekea.
Acheni kwanza kupigana, unajua?
Unajua tunamchekea chekea.
Mimi nimewaambia, hebu tulia
Baba mdogo mwache.
Unajua tunamchekea chekea ndio maana
kwanza.
Oga, oga.
unaleta upumbavu.
Usijali oga.
Wewe unafaa kuadhibiwa. Wewe
Oga.
What is
unauza eneo langu.
Ngoja
happening? What is
Usijali mimi
Unauza eneo langu.
sasa, tulia kwanza.
namaliza kibabe.
Unauza eneo langu wewe.
Tulia tuongee kwa utaratibu.
Usijali mimi namaliza kibabe.
Unauza eneo langu.
What is happening?
Unauza eneo langu.
Tulia tuongee kwa utaratibu.
Usijali mimi namaliza kibabe oga.
Hebu simama, simama. Unasikiliza, unajisikia?
Mimi
Hebu tulia kwanza, tulia.
Unauza kiwanja changu.
namaliza kibabe hicho. Tulia
Wewe
Hebu tulia.
tu oga. Tulia.
mpumbavu wewe.
What is happening? What is really happening?
Tulia oga, tulia.
Unauza kiwanja changu ile eneo langu.
Nakuuzia milioni 100 tu, wewe andae.
Baba alishamwambia shangazi mimi ndo namiliki hapa.
Wewe andaa milioni 100.
Wewe unaleta shida.
Wewe oga andaa milioni 100.
I don't know what is happening here.
Umeona?
Wewe cool down, cool down.
Wewe unaleta shida.
Namalizana nao kibabe
Chineke.
Wewe unauza kiwanja changu wewe.
nakuuzia.
Tulia kwanza.
Wewe inakuhusu nini?
Unauza
Wewe inakuhusu nini?
Hebu wewe
kiwanja changu.
Mimi sina umiliki halali.
Raju, kwa nini mnafanya? Kwa nini mnatumia?
Mimi sina umiliki halali.
Kwa nini mnafanya mambo haya? Kwa
Mimi sina umiliki halali.
Wewe sikwambia wewe ni mpumbavu, wewe mteja.
nini mnafanya? Msikilize mnaeleza. Kwa nini mnafanya hivi?
Na wewe hapa unafuata nini hapa?
What is happening here? What is happening here?
Unafuata nini hapa? Unafuata nini hapa?
Mimi
What is happening
Unafuata nini?
nakwambia hivi wewe.
here?
Unajua ile eneo la nani? Unajua ile eneo la nani?
Mwache. Oga, oga,
What is happening?
Unajua ile eneo la nani hapa?
oga. Mimi si nimekuleta.
Please, can you tell me what is
Oga,
Unajua ile eneo la nani?
happening?
Hebu umeona?
mimi nakuuzia usijali.
What is happening? Who are these?
Huyu alikuwa wapi huyu?
Who are these people?
Huyu ni mpumbavu tu, mlevi huyu. Huyu ni mlevi.
Who are these people?
Mlevi wa familia.
Hebu
What these
Please, what is happening here?
Huyu ni mlevi wa familia oga.
njoo,
No, please.
people, these people
No, please. What is happening? What is happening
Oga.
ile eneo si la kwangu.
here?
Nisikilize, mimi si ndio nimekuleta.
What is happening?
Mimi si ndio
Wewe ni
Please,
nimekuleta.
mpumbavu sana
Mimi si ndio
what is?
wewe.
nimekuleta.
Who is this?
Can you tell me what is happening
Mimi si
Wewe
here?
ndio nimekuleta.
Raju huyu ni nani?
Huyu ni mlevi.
Wewe Raju huyu ni nani?
Huyu ni mlevi wa familia.
Unamwona huyu?
Huyu ni mlevi wa familia.
Please, what is happening?
Wewe Raju huyu ni nani?
No, wait.
Huyu ni ndugu yangu.
Tell me who are these people?
Wewe huyu nani?
Huyu ni ndugu yangu. Huyu ni mlevi wa familia.
Unakujaje kununua kiwanja changu?
Please.
Wewe mwache.
Unakujaje kununua kiwanja changu?
Mwache. Mwache.
No, no, please.
Unakujaje kununua kiwanja changu?
Wewe.
Unakujaje kununua kiwanja changu?
No, no. Please, please.
Unakujaje kununua kiwanja changu?
Wewe.
Wewe na unamleta.
Wewe.
Sikiliza
Wewe unamleta.
sikiliza wewe
Unakujaje kununua kiwanja changu?
Wewe. Wewe unamuumiza.
Unakujaje kununua kiwanja changu wewe?
Oga. Oga.
Unakujaje kununua kiwanja changu?
Oga.
Wewe unakujaje kununua kiwanja changu?
wewe utauzaje kiwanja ambacho
Wewe
Oga.
mnakaa humo humo?
unakuja na
Eti, hebu njoo. Wewe utauzaje kiwanja ambacho mnakaa humo?
Mimi utanitambua. Utanitambua hapa nyumbani. Utanitambua. Nasema hivi, utanitambua hii shughuli.
Hebu
Hii shughuli umeianzisha. Hii shughuli umeianzisha, si ndio?
njoo.
Umeianzisha shughuli, sio?
Hebu sikiliza.
Umeianzisha shughuli, si ndio?
wewe si ndo nimeua baba? Wewe si ndo nimeua baba?
Hebu
Nasema hivi, umeianzisha shughuli, si ndio?
Umeona baba mdogo?
tulieni sasa. Hebu tulieni.
Umeanzisha shughuli, naimaliza.
Niambie, hebu tulia.
Umeanzisha shughuli, naimaliza.
Na
Hebu
Mimi unijui.
ngoja nimuonyeshe sasa huyo mnunuzi wako.
Subiri. Na nakwambia hivi.
Naenda kumchinja na huyo mnunuzi wako
Hebu sikilizeni
Unijui nani?
naanza naye.
kwanza.
Unijui vizuri. Unijui vizuri, si ndio?
Unaona?
Unijui vizuri, si ndio?
Unajua muda wote nimekuwa nawaambia mnakuwa msikie. Muda wote nimekuwa nawaambia mnakuwa msikie.
Baba mbuzi.
Muda wote nimekuwa hebu tulie. Wewe nani dada niletee fimbo.
Wewe unaendaje kuuza kiwanja
Wewe
Niletee fimbo.
changu?
mjinga, nakuloga.
Muda wote nimekuwa nawaambia muelewe.
Nakuloga.
Hebu wote kaeni kimya, wote kaeni kimya.
Nakwambia hivi.
Sikilizeni niwaambie. Nimekuwa muda wote nawaelezea hamnielewi. Mnasikia? Nimekuwa nawaelezea kwamba tuyajadili haya mambo kwa utaratibu tuyamalize ili ninyi mkae hapa kwa amani. Tumempoteza kaka ambaye ni baba yetu. Tulitakiwa tuongee kwa utaratibu tuyamalize haya.
Baba.
Nimewambia tulieni, hebu tulieni hapa. Kaeni mtulie. Kaeni mtulie hapa. Nimewambia kaeni.
Nakwambia toa huo mguu.
Hebu tulie.
Toa huo mguu.
Unauzaje kiwanja changu?
Toa. Haya, kaeni hapo. Nimewambia kaeni mtulie. Nimewaeleza. Sikilizeni nikwambie. Watu tunaishi kama nilivyoeleza, alafu tunafariki. Baba yenu amefariki ambaye ni kakaangu mimi. Sasa nimewambia tukae pale kikao cha familia, tuyajadili tumalize. Tuone ni nani anafaa. Wewe umesema baba aliongea na wewe kwa maneno, na wewe umesema aliongea na shangazi kwa maneno.
Tena unasema sio hapo muulize.
Tulia sasa. Huo utaratibu nimewambia haujakamilika. Tukae kama familia tuongee tukamilishe haya mambo.
Baba mdogo, mimi nikwambie kitu.
Lakini ninyi hamtaki kusikia.
Huyu hapa sawa? Mimi baba alisema hivi. Mimi kwa sababu ndio haya yametokea. Basi mimi namuonea huruma. Nampa nini? Kiwanja cha Nika, nampa kiwanja wapi? Chamazi. Mimi hapa niuze nikaishi Masaki.
Sasa hapa
Hapa mimi nataka niuze.
Unamwona alivyo mpumbavu?
hapo sikiliza.
Mimi nataka niuze nikaishi Masaki.
Unamwona alivyo mpumbavu?
Huyu nimemuonea huruma.
Wewe unataka uuze, unataka
Akaishi wapi?
Kwa hiyo anataka auze alafu anakaa wapi?
uuze. Hivi wewe wadogo zenu, hebu wewe unasema unataka uuze.
Wewe kelele wewe mlevi unaongea nini unaelewa nini wewe?
Hebu sikilizeni niwaeleze sasa. Mimi hapa sasa hivi napanga ni nani atakayebaki na eneo hili. Hamna anayeuza na wala hamna anayenunua hapa. Napanga afu nione mtu anakataa.
Bila shaka nitabaki nalo mimi.
Si mimi nyie mnakubaliana na hayo maamuzi, nichague mtu yeyote hapa leo katae.
Lakini baba mdogo mimi ndio mmiliki halali, baba ndio aliniambia mimi huyu ni mlevi.
Ile ni baba. Mimi ni mkubwa.
Wewe unamjua huyu anapobwaja.
Sawa? Mimi ni mkubwa. Umemwona huyo alivyo mpumbavu? Mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa. Umemwona baba?
Baba
Sikiliza niwaambie, mimi nataka nipange anayekubali kukaa hapa.
Huyu ni mkubwa.
Unakubali, unakataa?
mdogo utakuwa unakosea hivyo unajua.
Mimi nataka nipange anayekubali kukaa hapa. Unakubali, unakataa?
Baba mdogo, hiki kiwanja mimi cha kwangu.
Ba mdogo.
Nakuuliza, mimi nataka nipange anayebaki hapa.
Hiki kiwanja mimi cha kwangu.
Unakubali, unakataa?
Umeona? Hiki kiwanja cha kwangu.
Nitakubali. Wewe una kiwanja hapa?
Unasema mimi nataka nipange anayebaki hapa.
Wewe shangazi kasema, shangazi kasema.
Unakubali, unakataa?
Ba mdogo nakubali.
Haya, toka.
Umeona baba mdogo? Mimi shangazi alisema.
Mimi nataka nipange anayebaki hapa. Unakubali, unakataa?
Mimi sina shida. Sawa? Shangazi.
Unakubali, unakataa?
Cha kwangu.
Mimi nataka nipange anayebaki na ile eneo.
Cha kwangu cha
Cha kwako na
Unakubali,
baba
kiwanja hapa.
unakataa? Kaa vizuri.
mdogo cha kwangu, baba mdogo cha kwangu.
Mimi nataka nipange anayebaki na ile eneo.
Wewe ukalewe kiwanja.
Unakubali, unakataa?
Baba si alisema kwamba kiwe cha kwangu.
Baba alisema nini wewe mlevi tu wewe? Nana.
Mimi nataka nipange anayebaki na ile eneo. Unakubali, unakataa?
Nakubali wewe si baba.
Haya, simameni sasa. Unajua hatutaki kuyatumia haya maneno nguvu. Sasa sikiliza. Mimi nimewaeleza hivi ili nijue mtazamo wenu. Mimi siwezi nikapanga anayebaki hapa. Mimi na ninyi naondoka, tunaenda Rita. Rita pale watatupa cheti ambacho kitaonesha kaka amefariki, lakini watatupa sheria zote za nani atakayestahili kubaki na eneo hili.
Bila shaka ni mimi.
Unaelewa? Tulia. Unasikia? Tunaenda Rita, huko Rita ndio atakapotoa. Unajua nimewambia kuna wosia za aina mbili. Kuna wosia wa maneno na kuna wosia wa maandishi. Wosia wa maneno anatakiwa atoe mtoa wosia na mpokea wosia na shahidi. Ndio cycle ya wosia. Lakini nimewambia kuna wosia wa maandishi ambao yule mtoa wosia anaandika, anatia saini kama ni mwanasheria na shahidi. Lakini ninyi hamna hata mmoja aliyekidhi vigezo. Nyie ni kugombea. Tena kama wewe mpumbavu ndio unakuja kuuza kiwanja ambacho mnaishi humo humo.
Aliniambia kabisa
Kwa sababu gani?
Kwa hiyo baba, vile baba alivyokuwa anamwambia shangazi, kwa sababu alikuwa hawezi kuandika, alivyokuwa anamwambia shangazi na mwingine angekuwepo, labda wewe ungekuwepo, ndio ingekuwa vizuri.
Ndio hiyo ingekuwa inafaa kabisa, yani ingekuwa ni sehemu yako na wote tungekuachia. Lakini angesema kama ameongea na Raju, labda shangazi angekuwa wote ni kwenu.
Kwa hiyo hapa sasa hivi sio kwangu.
Wote ni kwenu tu, mtakubaliana utaratibu.
huyu ba mdogo huyu
Lakini kwa sababu nyie hamtaki kukubaliana, basi ndio itabidi twende Rita ili kule Rita tuweze kupata cheti cha kufariki na watupe utaratibu wa jinsi ya kuishi. Lakini kama ninyi mngekubaliana na mimi na shangazi yenu, tungekaa hapa tukaongea tukamaliza
Kwani
baba mdogo,
vizuri.
baba mdogo, kwani hapa hatuwezi kupima hatua tukagawana?
unachomaanisha na huyu hapa atakuwepo kwenye kiwanja hapa?
Sasa kupima hatua na kugawana, hayo ni makubaliano ambayo tungeyatoa kwenye kikao ambacho tulijadiliana pale kama mngekubali.
Kugawana na nani?
Lakini ninyi hamkutaka kukubali, ndio maana huyu akachukua maamuzi ya kiwenda wazimu, akaenda kumleta sijui nani yule, alikuwa ni nani yule?
Si yule Mnigeria, si Nigeria.
Kwamba Nigeria akaja kununua kwa sababu ana mihela mingi, aje anunue. Wewe naye unalazimisha kwa sababu tu umesikia.
Sasa ningewalisha nao, ngenunua si ningewalisha nao, sinaona huyu mlevi.
Ana akili huyu.
Sasa tunachoelewana ni nini?
Ningemlisha na yeye ningezitunza huyu ningeuza.
Wewe nenda ndani na wewe nenda ndani. Mimi nimeshajiandaa vizuri. Twende Rita ili tuweze kumaliza kila kitu. Dada.
Sasa hivi atakuwa hajafunga.
Saizi hawajafunga. Twende tukamalize. Unajua mambo haya mengine. Nashukuru sana lakini vijana mbona kama wanasumbua.
Maria baba inanitoa roho, bora nikae pembeni ninusuru roho yangu mimi, ninusuru jamaa roho yangu mimi, jamani we, watu wana roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba. Mtizedi, inasikitisha sana, na wazee wetu wa zamani walikuwa wanaimba vitu ambavyo vipo kabisa. Tazama hawa vijana ndugu wanataka kutoana roho kwa mali alizoacha baba ambazo hajaacha usia. Nikiripoti kutoka maeneo ya Ubungo External, ni mimi Tongoi Master wa Bakora Premium kwako MTZ plus 255. Inauma sana.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share. Na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.